Niwafahamishe wale ambao watakuja kuzungumza labda baadaye. Director of Election ameshathibitisha kwamba chairman wa county ni Mheshimiwa Daktari Fernandes Barasa. Kwa hivyo hiyo chapter imemalizika. Asanteni sana. Sasa DJ, naomba uniwekee wimbo wa kukaribisha chairman wetu wa chama. Yes, wimbo mzuri kabisa. Akina mama karibuni mkaribishe kwa wimbo.
Agane sichongo, agana swege, agane sindubutswa. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu bokusaba. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu batama. Yanza uninde na njelele titi kalondo. Yanza uninde na njelele titi kalondo. Faida, faida, mwana inyanya, mwana mabere, mwana indumbu. Yanzo mudara mukata, mudara mubango, mudara mubwaba. Tumisa kubesimu, onange kubwebi. Tumisa kubesimu.
Asanteni sana kwa sababu ya muda. Kakamega muko? Mko tayari? Sisikii kama mko tayari. I know. Okay. Kakamega hoye! Party leader wetu Daktari Oburu Oginga ambaye tunampenda sana na ni youth leader na ni baby boy. Na jana nilisema huko Busia, wale wanasema kwamba party leader wetu ni mzee, wamjaribu waone kama watajua yeye ni moto wa kuotea mbali sana. Huyu party leader wetu tunampenda, tunamshikilia, tunamfuatilia na tunamfuata kwa sababu ameshikilia chama Kenya nzima, na kwa sababu yeye ndio atatuelekeza mahali tutafika na mahali tutaenda. Wacha nimshukuru sana gavana wa Kakamega, rafiki yangu Governor Fernandes Barasa FCPA kwa kushikilia chama hapa Kakamega. Hii ni mara yetu ya tatu katika hii uwanja tukizungumza na delegates tangu uchaguzi. Na tulikuja hapa na baba mara mbili tukizungumza na delegates. Na leo tumekuja na Dr. Oburu Oginga. Na wakati tulimaliza ile Kilifi Declaration, mimi najua party leader anapenda Kakamega sana kwa sababu wakati tulitoka huko yeye akasema mahali tukuje kwanza ni jana Busia na leo Kakamega. Nione kwa mkono wale ambao wametukaribisha hapa na ambao wanasema tumshikilie huyu party leader wetu. Wahenga walisema palipo wazee hapaharibiki nini jambo. Na hiyo ndio kwa sababu tunajua ya kwamba tukiwa na party leader wetu Dr. Oburu Oginga hakuna jambo itaharibika katika chama na hakuna jambo itaharibika hapa Kakamega. Na ile mambo yote ambayo iko, yeye ako na uwezo ya kusuluhisha na kuhakikisha ya kwamba chama iko pamoja na inaenda mbele, na Kakamega iko pamoja na inaendelea mbele, na Barasa pia ako ngangari pale akishikilia akiendelea mbele. Chama chetu cha ODM, sijui kama nyinyi mnajua, ni chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, kutoka Vanga huko Kwale mpaka Todonyang, boda yetu na Ethiopia huko Turkana, kutoka Tana River kuja Busia na Kakamega mpaka huko Nyatike Wuothorumo. Kwa hivyo sisi si chama ndogo, sisi ni chama kubwa, na tukisema tunaingia maneno ya negotiation tunaenda tukijua sisi ni chama nini kubwa. Na hiyo ndo kwa sababu leo tukija hapa tunasema tulinde ground. Nyinyi ndio mnalinda ground, na sisi kama viongozi tulinde nyinyi kama grassroots leaders. Na Mheshimiwa Eddie amesema hapa, wakati tunaomba mlinde ground ni kwa sababu tunajua chama ikipata kizuri pale juu lazima ikuje na ifike mashinani. Na kitu ya kwanza inafika mashinani, saa zingine inakuwa mambo ya nomination. Na mimi nataka kusema hapa, wamama hai, wamama hai. Mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa kwanza wa chama ambaye ni mama.
Na mimi nataka niseme hapa hivi, wakati wamama wanapigania chama na vijana na walemavu, wanaambia piganeni chama, hakuna mtu anakuomba certificate ya shule, hakuna mtu anakuambia uko na masomo gani, hakuna mtu anakuuliza umetoka wapi. Lakini wakati nomination inafika unaambiwa leta makaratasi ya masomo ndio kuje hapa utuelezee vile utakuwa nominated, ama ukuwe kazi ni ya nani ama girlfriend ya nani. Hiyo mambo lazima tumalize kwa hii chama yetu ya ODM. Wale ambao wanafanya kazi mashinani ndio wakuwe recognized na chama wakati ambao vitu vizuri inakuja. Kina mama hoye! Vijana power! Wakati umefika, chama cha ODM lazima tujipange kwa mwaka unaokuja ya election 2027. Na kujipanga ni kutafuta marafiki ambao tunaweza kutembea nayo hii barabara ya kutafuta uongozi. Kuanzia 2013 wakati tulipata hii katiba mpya, hakuna chama ambaye imeenda kwa uchaguzi peke yake na ikashinda. Sasa sisi kama Central Management Committee tukisema ya kwamba tumempea huyu kiongozi wetu Daktari Oburu Oginga mandate aanze kuzungumza na vyama like-minded, tukianza na ile ambayo tuko nayo kwa broad based ya Daktari William Samoei Ruto ya UDA. Kuna makosa? Kuna wale wanasema iko haraka gani? Mimi niwaelezee, hii ni 2026, election ni 2027. Safari ya of 100 miles, it starts with one step. Lazima tujipange 2026 ndio ikifuka 2027 tukue tuko tayari. Nyinyi mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Na ile negotiation ikifanywa haitakuwa negotiation ya viti peke yake. Lazima itakuwa negotiation ya values za chama chetu kama ODM. Negotiation ya agenda yetu ambayo tuliwachwa na Baba Raila Amolo Odinga, kukuwa people centered. Lazima hizo mambo yote na manifesto na kila kitu itakuwa ndani ya negotiation. Si tu chukua viti hii na viti ile ingine. Ile mambo yetu yote itakuwa hapo ndani. Mnakubaliana? Na ya mwisho, mimi nimeshukuru sana hao viongozi wetu wa bunge kwa sababu wamesema ya kwamba wakirudi bunge wataweka pesa katika budget ya kufanya compensation ya wale watu wetu ambao waliumia wakati wa post election violence kwa sababu ya ile 10 point agenda. Mimi nawashukuru na nawahimiza msukume hiyo kweli kweli, ndio sisi pia wananchi wasifikirie kwamba chama imeingia broad based na imesahau ile mambo ambayo tulikuwa, wale watu ambao walikuwa wamepigania nini chama. Kwa hivyo kufikia hapo, nataka nimwalike azungumze na sisi Chairman of the Council of Governors, Governor Ahmed Jir, Governor wa Wajir County, na huko pia bado ni OD. Karibu sana Governor. DJ.